Jina langu naitwa Nasoro Asmani, mkazi wa Manzese hapo. Jana tulikuwa tumekuja katika biashara, tumeamka asubuhi, watu wanajua tunaenda makazini kwenda kutafuta riziki. Kweli watu kufika Kariakoo wakawa wanaendelea na harakati zao, ila sisi tulikuwa jengo la pembeni juu, tukawa tunakunywa kunywa chai. Mara ghafla tu tunaona jengo linadondoka linakuja chini, ndio watu kupiga kelele, wengine kukimbia, wengine ndio kubakia mule mule. Ndio sisi sasa tukawa tumetoka pale tangia asubuhi, tulikuwepo pale, tukawa tumetoka pale ndio kuanza kuwaokoa wale watu. Kwa mimi hapa niliokoa watu wanne na mimi, na wengine waliokolewa, baadhi ya wengine ndio hivyo Mungu kachukua. Kwa hiyo ndio tulikuwa mpaka saa 7 usiku. Mimi nimeondoka hapo saa 7 nikaenda nyumbani kulala, ila waliniambia asubuhi kama unaweza kurudi rudi, ili tuweze kuwasaidia wale wengine waliokuwa chini, kwa sababu kuna wengine wapo chini hawana pumzi, kuna wengine yani walikuwa wanapiga simu video call, sasa hivi yani namba zao hazipatikani na hazijulikani yani kwamba wana wazima au wako vipi.
Changamoto kubwa kule chini ni nini hasa?
Yani changamoto yale majengo yako hivi yani hivi hivi, yani hili hapa refu, hili la huku lililondoka ni fupi. Kwa hiyo hili la huku hili limelala hivi, kwa hiyo yani kama limekuja hivi yani wamelaliana. Kwa hiyo sasa pale chini vile mafremu yale maukuta yake yale, kwa hiyo yakawa yote kifusi yamerudi chini hivi.
Kwa kifupi jamani, nahitajika akapumzike huko.
Ndio maana unaona askari wanakuwa wanashindwa kuingia kule, kwa sababu yani unaweza kuingia alafu ukagusa sehemu unaweza kuporomoka. Ndio maana askari wanashindwa kuingia mule ndani, mradi kuwasaidia wale waliokuwa kule. Kufikia chini walikuwa mule ndani, baadhi ndio walikimbia, waliacha viatu nini, ila wengine ndio hivyo hapo mule mule mpaka muda huu tunavyoongea. Ndio askari wanafanya juhudi za kuendelea kuwaokoa.
Kuna ndugu labda jamaa na marafiki ambao wapo chini, labda wamefanikiwa hata kuzungumza nao, kuwasiliana nao, labda tofauti nao waliofanikiwa kuweza kuokoa.
Mimi na rafiki yangu mmoja yupo mule na mwingine ndio huyo alofariki, dada huyo. Basi nilikuwa nao wawili.
Kuna ambaye tunaweza kuwasiliana naye huko chini hata kwa simu?
Kwa mimi hapa huyo alokuwa chini tukijalia, yani tulipiga simu haipatikani tangia jana kwa sababu ya pumzi, na hatujajua yuko mzima au labda amefariki.
Kariakoo ni kinachoweza kwa.
Just 1 minute because I need to go back.
Okay, sawa. Mtazamaji, tupo na moja kati ya kikosi kazi ambaye amesogea. Okay, how are you, brother?
Yeah, fine, thank you.
So you came here to rescue people who are in the building there. What you can say when you entering in the building inside?
Yeah, luckily we are right at the moment here at the place. For now, we just two instructors of Hamburg City coming here for train the high angle rescue force of the fire department of Dar es Salaam, Tanzania. And yeah, this is the final day. We are staying here and yeah, we heard about it and we just come right here on the scene to look if we are able to help. Yeah, and try to save some people in the building.
Where you came from? Where you came from?
We are from the fire department of Hamburg City in Germany. And as I said, we are here as an instructor for the Fire and Rescue Force of Tanzania.
When you receive the information to come here to rescue the body rescue team,
I don't know, I think it was 10:30 maybe.
who called you?
A guy from Fire and Rescue Force. We wanted to meet and he said, oh, there was a huge building in Kariakoo, it was collapsed, and maybe we can go there and give help.
Okay. Well, the Tanzanian people, they want to hear from you. What do you see inside in the building, people who suffering from fire building?
Yeah, it's terrifying. It's just a building is collapsed. It's not the first time I see something like this. And yeah, it's hard to describe what you have to see there. So you can imagine what happened to our body when high weight structure is collapsed and you are inside of it.
How many people you rescue there?
I even don't know.
I didn't count.
More than 10.
I don't know. So it's just, it's the whole team is just working. So everyone just make a small piece, and everyone is here to save the people.
When you're entering there, you say all the people must go outside. What you see when you say many people going around there, they must go outside the area. Why you say that?
I did not say that, but I know sometimes I know it's hard for the people that they are not able to giving the right help what we needed, but sometimes we just need space to make specialized things, special works, and not anybody knows how it's do it. So it's special for Zimamoto work.
You think this operation will be successful?
Yes, I'm sure. I think Fire and Rescue Force of Dar es Salaam is a special trained people, and I think they will make it.
Why you going now? Why you coming out now? Why you came out now?
I just need other equipment, and now I go back.
Kuna watu ambao tunawasiliana nao na ambao wako chini kwenye upande wa basement ambao tumekwisha wafikia kwa kuwapatia oxygen, kwa kuwapatia maji, kwa kuwapatia glucose, na tayari tumeendelea kuwa calm kwamba waendelee kuwa wastahimilivu tunapoendelea kutumia akili kubwa ili tusidhuru jengo zima na kuweza kuwadhuru wale wenzetu walioko pale chini. Kwa hiyo kwa kuwa tunaamini kabisa kwamba tumepata taarifa exactly wenzetu wachache wakizungumza na tayari wameendelea kuwa na ujasiri mkubwa mpaka sasa, tunaamini kwamba pengine Mungu ataendelea kutusaidia zaidi ili waweze kutoka na wao wakiwa hai. Baadhi ya wananchi wanasema mbona mnakwenda taratibu sana, labda inawezekana mkoa, nchi haina vifaa vya kuweza kusaidia. Ndugu zangu waandishi wa habari, angalieni kulia na kushoto, kuna excavators, kuna grader, kuna wheel loaders, kuna vifaa vingi sana Ambayo vyote hivi vinatusaidia. Lakini mkiangalia mkono wangu wa kulia hapa, wala hatu
Watu wanasema nguvu ya kupiga picha ulitoa wapi?
Baada ya kuona kwamba uhakika wa kutoka upo, afu nikawa ni zamu yangu mimi sasa kutoka, kaambia bwana tupige picha. Kwa wengine wote wakalizia, maana tulikuwa tumebaki watu watatu. Kwa wawili wale tukapiga nao picha, na picha zipo ambazo tulipiga watu watatu wote. Kwa hiyo nikachukua picha yangu kama mimi na ya mshikaji wangu ambaye nilikuwa nayo, nikaweka tu status, kaambia basi haina shida, ni watoe hofu bwana, niko okay. Bwana nishatoka huku chini, kwa hiyo ndio ikawa iko hivyo. Hii taarifa hiyo nilipewa na mimi mwenyewe pia kwamba bwana picha zako zinasambaa huku umefariki. Nikamwambia bwana mimi nipo hai. Nikiwa Muhimbili. Nishafika Muhimbili, nishahudumiwa, ndo narudi sasa huko. Ndo watu wananipigia simu zikawa ni nyingi sana. Nikamwambia bwana niko hai. Simu network tu ilikata. Kwa ndio maana nilishindwa kuwasiliana na nyie. Lakini ile picha ile napiga, tumebaki watu watatu ndo tunapiga picha ya makumbusho.
Kabla ya tukio kutokea, watu wengi sana walikuwa katika floor ngapi au walikuwa eneo gani? Wewe wakati unaenda kufungua duka, watu ulikuwa unawaona wapo sehemu gani? Sana sana idadi ya watu wengi wapo kwenye sehemu gani?
Yaani wingi unaozungumzia tulikuwa nao sisi kwenye korido yetu, maana sijajua upande wengine, maana sisi tulikuwa ni wengi ambao tulikuwa sehemu moja, ambao tulikuwa ni 26, ukiachana na wale wawili ambao mimi sikupata kuwaona, maana niliowaona mimi walikuwa ni 26 na ambao tulitoka wote.
Kwa majina naitwa Mrakibu Peter Mtui, ni sini kamanda wa tukio hili la kuanguka kwa ghorofa Kariakoo. Zoezi la maokozi linaendelea tangia tupate taarifa saa 3 asubuhi. Kwa hiyo zoezi la kufanya maokozi mpaka sasa hivi linaendelea. Mpaka sasa hivi idadi ya watu 42 wamepoteza maisha. No, wameokolewa 42 na waliopoteza maisha ni 5 mpaka sasa hivi. Lakini kazi ya maokozi inaendelea kwa kushirikiana na vikosi vyote vya ulinzi na usalama. Tunao watu kutoka Jeshi la Wananchi, tunao polisi, tunao na vikosi vingine maalum kama SUMA JKT na vikosi vingine vya mgambo. Kwa kazi ya maokozi tunaendelea nayo kwa kuwa direct nini cha kufanya kwenye tukio hili. Wengi ndio maana tunafanya maokozi. Possibility ipo na baadhi ya watu wameonwa. Waokoaji wanaendelea na uokoaji chini kwenye basement. Kwa hiyo uokozi unaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tutaendelea kutoa taarifa kadiri ya tunavyowatoa majeruhi.
Ndugu waandishi wa habari, muda huu ni usiku, tunaendelea na kazi ya maokozi, na niwashukuru sana pia ninyi nyote waandishi wa habari kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya, ambayo mmefanya kazi kubwa sana kuhabarisha Watanzania wote. Mpaka muda huu, ndugu waandishi wa habari, naomba nitoe taarifa kwa takwimu chache sana.
Katika jengo hili ambalo tunaendelea na kazi ya maokozi, mpaka sasa tumekwisha waokoa watu 70, na katika watu 70 wamepata tiba katika hospitali ya Muhimbili, hospitali ya Amana pamoja na hospitali ya Mnazi Mmoja. Katika watu wote hawa ambao wamekwenda kupata matibabu, hospitali ya Muhimbili walikuwa watu 40, lakini watu 35 wamekwisharuhusiwa na watu watano bado wanaendelea kupata matibabu. Na hospitali hizi mbili ambazo nimezungumzia wote wamekusharuhusiwa, lakini wamebaki watu wawili, na kwa mantikio katika watu 70 wamebaki watu wasiopungua kama 7. Lakini pamoja na haya, ndugu waandishi wa habari, ajali hii imekuwa pia ni kubwa kwa namna yake, lakini tunamshukuru Mungu sana kwamba idadi ya watu ambao wameokolewa wakiwa hai na wamepata matibabu ni kubwa kuliko idadi ya watu waliopata maafa ya kufa. Mpaka muda wa saa 11, taarifa ambayo ipo iliyothibitishwa na madaktari, watu waliofariki katika ajali hiyo wako 4 mpaka saa 11 katika taarifa ambayo imethibitishwa na madaktari. Lakini pamoja na hayo, ndugu waandishi wa habari, muda huu kazi kubwa sana inaendelea ya kuingiza oxygen kwenye basement ama kwenye floor ya chini, ambako pia huko bado kuna watu wachache ambao inadhaniwa kwamba walikuwepo tangu muda huo jengo linapopata madhara. Na kwa mantikio, tunapoingiza oxygen tunawasaidia wale watu ambao wamekushafika kwenye basement kwa ajili ya kuwasaka wale watu ambao wapo kwenye basement hiyo. Na kwa mantikio, saa 4:30 leo usiku tutatoa tena taarifa kama kutakuwa pia kuna mabadiliko ya ama majeruhi ama watu waliofariki au vinginevyo, na kwamba jengo hili kwa taarifa ambazo zinaendelea mpaka sasa imeonyesha kwamba maokozi yamesitishwa. Ukweli ni kwamba maokozi hayajasitishwa. Hapa tulipo nipo mimi mkuu wa mkoa, zipo wizara, tuna wizara mambo ya ndani, tuna wizara maendeleo ya jamii, tuna wizara nyingi sana ziko hapa. Yupo mkuu wa wilaya, wapo askari katika vyombo vya dola vyote, lakini yupo mratibu sasa wa watumishi wote katika mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni rasi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo timu yote, yupo mganga mkuu wa serikali yuko hapa kwenye maeneo haya. Zipo timu mbalimbali za vyombo vya dola, zipo timu mbalimbali za watu binafsi ambazo zinaendelea kutusaidia. Na nitumie nafasi hii kushukuru sana watu binafsi na watu wa serikali kutoka mashirika mbalimbali waliotoa msaada wa vitu mbalimbali, magari, ambulance, wametoa chakula, wametoa vinywaji, wametoa vifaa mbalimbali ambavyo vinasaidia katika maokozi haya. Na
Naitwa Salmini Lucha. Nilikuwa ndani huko katika shughuli ya uokoaji kutokana na janga lililotukuta la ghorofa kuanguka katika mazingira ya sintofahamu. Kiukweli bado watu wako ndani na tumejitahidi sana. Baadhi ya watu tumewatoa wakiwa salama na wengine wakiwa tayari Mungu ameshawachukua, na bado shughuli ya uokoaji unaendelea. Hivyo tumetupasa tupishe shughuli ya askari kama walivyotuhitaji. Tumetoka na kuacha shughuli zingine za uokoaji zinaendelea. Tukio kwa tukio jinsi lilivyotokea, yani gorofa lilianguka tu ghafla, sawa, lilianguka ghafla na kuna leakage ambayo ilionekana kule chini nyuma kule underground, kuna sehemu ambayo ilikuwa imechimbwa na ilikuwa imesababisha gorofa kuweza kuanguka. Kwa hiyo ilikuwa imeanguka ghafla tu katika hali ya sintofahamu, watu walikuwa katika movement za harakati zao za kila siku, na ndio maana imetokea watu underground bado wako wengi. Mwanzo ilikuwa inatuia ugumu katika swala la uokoaji kutokana na uhafifu wa vifaa. Kisha mwanzo jambo lilikuwa gumu mwanzoni, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda tuliendelea kupata vifaa zaidi na shughuli ya uokoaji ilikuwa inaendelea vizuri. Hatua tuliofikia sio mbaya sana, japokuwa bado yani hatujafikia 50%, bado yupo katika 40% au 42%, kwa sababu idadi ya watu bado iko kubwa. Kuna watu underground kule wanapiga simu, bado watu wako chini na wengine wako hapo katikati floor ya kwanza wanaendelea kusaidiwa.
Kwa majina naitwa Festo, Mdete. Ili tukio mimi kwa namna ambavyo mimi nalijua, kuna gorofa ambalo lipo opposite na gorofa hili lilikuwa nabomolewa kule nyuma. Sasa lile gorofa la kule na hili lililoanguka ni la mtu mmoja. Kwa hiyo kuna shughuli ambayo ilikuwa inaendelea uboreshaji pale underground.
Ili underground hii ambayo inaboreshwa na ile kule ambayo inajengwa ziwe zinakutana. Sasa uboreshaji ulivyokuwa umeendelea pale chini pakatikisika, gorofa ndio likaanguka leo asubuhi.
Mchana ilikuwa serikali wapo kwenye harakati za kuwatoa, baadaye tukapata taarifa kwamba twende hospitalini tukaangalie ndugu zetu. Nikatoka kwenda Muhimbili, jina lake sikulikuta. Nikaenda Amana, jina lake sikulikuta. Nikaenda Mnazi Mmoja, jina lake sikulikuta. Nikaamua kurudi nyumbani. Nimefika nyumbani mida ya saa 4, ananipigia simu akinielekeza nipo upande wa ukuta wa Dontachi, tupo kama 30. Tunaomba uende ukaelekeze wanajeshi tupate msaada, wanapovunja sipo tulipo sisi. Ndio nikaja hapa haraka. Nashukuru jeshi letu la polisi nilivyoelekeza, wameonyesha ushirikiano, ndio wapo kwenye mchakato wa kuwatoa.
Pengine tangu ulivyowasiliana naye muda huo vipi, kuanzia kutokea muda huo sasa mpaka hivi sasa,
Bado nawasiliana naye, lakini anasikia dalili wakiwa wanavunja wakiwa kwa nje,
ukiwa na maana mpaka sasa hivi ana respond, anajibu chochote?
anajibu chochote na bado anaendelea, kwa sababu walimtumbukizia gesi. Gesi ndio inawasaidia, lakini analalamika bado anahitaji maji na joto kali.
Okay.
Okay, ulipata taarifa hali ilikuwaje? Ule kupigia simu ni majira saa ngapi unasema?
Nilipata taarifa, walinipigia wafanya biashara wenzake waliokuwa wanauza biashara chini kwamba mume wako amepata matatizo ameangukiwa na kifusi. Kwa mwanzo sikuamini. Kila mmoja anazidi kwenda, nikawa napata taarifa mbalimbali na kwenye media nikawa naona kwenye Instagram kwamba kweli ni janga lipo. Na kweli nilipofika hapa nikakuta kweli ghorofa limeanguka. Kwa kweli nilichanganyikiwa sana. Tukakaa, lakini jeshi la polisi likatoa tamko kwa kila mwenye ndugu yake waende wakaangalia Amana, Muhimbili au Mnazi Mmoja.
Na yeye amekutaarifu kwamba hali ya kuokolewa inawezekana.
Ananiambia inawezekana, na mpaka kwa dakika hii namshukuru Mwenyezi Mungu sababu naongea naye, na nilipoenda kwa jeshi la polisi wamenipa ushirikiano, ndio wapo kwenye harakati za kumtoa.
Ndugu zanguni, simu yangu imebaki 4% kuzima. Ni kweli nimehangaika kupiga simu zinaruka, nikasema nijiunge bando ili niweze kuangalia kama mtandaoni naweza nikaingia. Ndo msaada pekee niliokuwa naufikiria wa mwisho. Ni kweli nimefanikiwa, nimejiunga bando kupitia Airtel Money, nimefanikiwa. Na hivi sasa tunausikia tu mtetemeko, hatujui kinachoendelea. Simu yangu inasema chaji, sijui kama nitawasiliana na nyinyi tena. Nawapenda. Kama Mungu atatuchukua basi inshallah na mtoto mmoja mimi, mtoto wangu.
Alinipigia.
Ah, okay. Nyie mko wangapi hapo?
Tupo 10 basi mujitahidi, maana sasa hivi watu wanaishiwa nguvu, mnashindwa kutoboa toka muda jamani.
No.
Na tubana sasa hivi sababu sisi ndio mitunanilie na feni sasa hivi mitunanilie naume wengine wote wapo. Wewe fanya mpango hapo, ndio yani ndio kitu cha kufanya.
Ah, okay. Kwa hiyo nyie mko kwa upande gani wa jengo?
Jengo huyo sasa tumemwelekeza huyo, tupo kwa udonchuko wanakugonga huku. Wanakugonga huku, anagonga sijui na nini.
Sasa unawatambua wenzako ambao uko nao kwa majina labda?
Sasa majina nawatambua. Sasa wewe kitu cha kufanya, sikiliza. Fanya mpango tunani bwana, ututoe jamani kwanza.
Ndio
Mkono wako pia unakula huko, sisi badala kutoa unauliza maswali
poleni sana.
Saidie kwanza.
Hamna.
Kwa wale una magari huku juu mnatoa na kifusi au mnafanyaje? Yaani mbona toka asubuhi?
Yaani
Au mnakata na genda?
kilichotokea wanakata kwa sababu wakitoa na lile gorofa litatitia zaidi. Sasa hawataki lititie zaidi. Kwa hiyo wanachokifanya kama nyie wamejua mko wapi, wanakata sehemu, wanachimba mashimo ili kuwatobolea sehemu ambayo mpofika ili kifusi kishushuke zaidi.
Basi mjitahidi basi hivyo.
Ah, umeelewa, mmeelewa hapo eh?
Huyu jamaa huyu wa genda unamsikia huku. Sasa yeye yuko peke yake jamani.
Wanatoka.
Kuna yule aliogonga ndo
Kuna mmoja alikuwa anagonga na nyundo, ndio alikuwa anagonga kabisa tulipo wa nyundo.
Alikuwa anagonga na nyundo.
Yani huyo ndio alikuwa kali jirani kabisa.
alikuwa anatugonga, tunasikia nani bodi inashuka.
Ah, okay. Just wewe anawafikia muda si mrefu kwa kweli.
Yaani ukitaka kuamini majengo Kariakoo yameoza, hebu cheki hivyo vinondo hivi. Cheki hivyo vinondo. Hivi vinondo hivi vitakubeba ghorofa hivi. Hivi vinondo hivi. Cheki.
Hivi mistari mistari hivi vinajenga hivi hivi. Yaani hivi hii eti ndo gorofa inabebwa na hizi nondo hizi. Hivi vinondo hivi.
Mambo.
Salama, poleni.
Ah, sawa bwana. Wewe mkuu wa mkoa
Unaongea na mwandishi wa habari wa AyoTV, tuko live. Tuelezeni mkoa ngapi na mkoa wapi?
Tupo 10.
Na mko upande gani?
Tupo upande wa huko Dontachi huku, huko Dontachi huku.
Uko upande wa Dontachi.
Duka linaitwa Lichi Fashion.
Okay, sawa. Asante sana. Basi ngoja tufikishe taarifa sehemu husika hilo. Ndio.
Wewe piga hata kwa mama kama vipi atusaidie, yaani tunakufa jamani. Toka asubuhi jamani, mpigane kama kuna nani watusaidie. Sababu singibodi vitu nani singibodi.
Naam, basi tunafikisha taarifa sehemu husika, mnaanza kusaidiwa sasa hivi.
Sasa kusaidiwa yani toka asubuhi jamani, toka jana mpaka leo jamani.
Hali zenu zikoje? Hali zenu zikoje kwa sasa huko?
Ombeni hata kwa mkuu wa mkoa basi, ombeni.
Tushafikisha taarifa, mkuu wa mkoa analifanyia kazi, wanafanya juhudi za kuhakikisha wanawafuata. Hali zenu zikoje sasa?
Jamani, greda tu mnashindwa greda.
Greda liko hapa tayari, wanafanya jitihada. Labda tungependa kujua
ngapi greda ngapi kifupi kikubwa. So mnatoa mchanga na magari.
Hali zenu zikoje huko kwani? Naam. Ambaye unatufuatilia kupitia AyoTV, hii ni simu nimeongea na moja ya watu ambao wako chini na wanatueleza kwamba wapo 10. Wanachohitaji kwa sasa ni kuomba msaada na wako upande wa Kwatoni, na taarifa hizi tayari nimekwisha fikisha kwa mkuu wa wilaya na ameniambia pia amezipata, anazifanyia kazi. AyoTV tutaendelea kuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha basi tunakuletea taarifa hizo kadri tunavyozipata.
Oh, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Ya Rabbi. Tusaidie ndugu zanguni, tusaidie. Mimi nimekuja kama mteja hapa na mwenye bidhaa ni huyu mwanaume. Kuna kaka tuko naye hapa na wanawake tuko wawili. Tusaidiane ndugu zanguni. Mungu. Mimi naitwa Rahma. Naitwa Rahma Juma. Naishi Mikocheni. Baba yangu anaishi Tanga. Mimi naitwa Rahma Juma, nimetoka mkoa wa Tanga Korogwe. Naombeni msaada wenu tafadhali, tunaomba msaada. Kama mnavyosikia kuna watu wengine wanapiga kelele kwa pembeni, sijui kama inasikika huko kwenu, tafadhalini jamani. Wanasema mmoja amezidiwa, amelegea kabisa. Ijapokuwa hapa tulipo kwa muda huu tunasikia kama kuna hewa inakuja nzuri kiasi hata kuhema mtu unaweza ukahema vizuri.